Nataka kuongelea kitu yenye imekuwa Huruma juzi. Jana. Unajua mimi nataka kuambia wanawake sometimes. Ama wanaume. Unajua saa ile wewe mwanaume ametoka ameenda kazi kutafutia kazi, kutafuta. Amekuacha kwa nyumba. Na wewe na ujinga yako, wacha niongee hii kitu. Mimi wanawake leo watanihurumia tu. Na bado kuna wanaume watanihurumia hapa. Mwanaume, hizi ni biashara zimeanza kuendelea hii Nairobi. Tumeona maisha ya Kasongo imekuwa ngumu. Sasa wanawake wamechukulia advantage, wanaona kazi kama mwanaume akikosa kazi kidogo, wanatafuta mtu mwingine, wanatoka na yeye wakienda kulewa na yeye wakikunywa pombe, wakilala paka kwa malodging. Kama hii kitu yenye imefanyika Huruma hii. Mzee ameng'ang'ana anaenda kutafutia akuletee kwa meza ukule, na wewe unakuja unaepa na mwanaume mwingine, unaenda na yeye kwa restaurant, umesha kunywa pombe maliza, amekuchukulia lodging na hujui huyo mwanamke ametengenezwa. Ndio kuna kitu mimi nataka kusema hivi. Unajua shida ya mwanamke ni moja. Ndio kwa sababu nasemanga mwanamke mtu mwenye aliona shetani na macho, mimi simuaminingi 100%. Sasa ile wewe unatoka, hujui bwana wako anatembea aje? Na wewe mwenyewe hujui huyu mtu anakaa aje. Sasa ile baada ya udungwe kisu ama mwanaume adungwe kisu juu yako, unapata saa zingine mumeenda huko, mmefika huko tena mmegwama. Na vile mmegwama pamoja, mtu mwenye anaumianga sana sana hii kitu kama hii yenye imefanyika Huruma, mtu mwenye anaumianga sana sana anakuanga mwanaume, si mwanamke. Na mimi hata nikiwa huyo mzee, mimi kama huyu mzee mwenye bibi yake alipatikana Huruma, kama wamegwama pamoja na huyu mzee na huyu jamaa, mimi nilikuwa yeye nampatia punishment hata ya mwezi mmoja akuwe tu hivyo. Tunaona hiyo biashara yenye wao watu wanafanya si biashara yenye mmudu na unajua kuna wanaume wengine wajinga sana. Wenye wewe naweza sema mtu amezaa, mtu ameoa bibi, ako na bibi yake kwa nyumba. Wewe na wewe kwa hiyo tu plot wewe unategea tu huyu mwanamke, wewe kazi yako utake kuoa, wewe ni kuharibu nyumba za watu wengine. Mzee anatangangana ameenda kutafuta aletee bibi yake na watoto wake, na wewe uko tu pale kumpatia vitina. Kumpatia maneno ya huyu. Kumpatia maneno ya huyu. Na yeye mwanamke juu yule ni kiumbe wanasemanga kiumbe dhaifu, mtu mwenye ukimdanganya ako kama mtoto wa miaka 2, atakufua, atakubali tu kila kitu. Hataki kujua. Then unatoka unadanganywa, unapelekwa lodging. Unapelekwa lodging, umetumiwa. Hey, ile umepatiwa ukimwi. Unatoka kwa hiyo ukimwi unakuja unapatia nini? Unakuja unapatia nini? Unapatia nini? Unapatia bwana wako. Unajua sasa hiyo uko ni ugonjwa ngapi umebeba kwa mwili? So mimi nachanganga na ule mwanaume anang'ang'ana akienda kutafuta na amewacha mwanamke kwa nyumba naye anafanya usharati huko. Hii kitu ya jamaa huyu wa Huruma yenye bibi yake amepatikana kama amegwama. Juu hizi ni biashara. Huyu jamaa aache huyu mwanamke na huyo jamaa waendelee kuumia. Nimeona juzi kanisa hapa inaitwa sijui AIPCA sijui gani. Wanawake na wanaume wameanza wanakulania kwa makanisa. The same same. Unapata wengine sasa kama hii kitu yenye unapata mwanamke na mwanaume kama hii ya Huruma hata amegwama. Wamegwama. Sasa zingine ukuje ugundue hata amepatana na mwanaume alipata mwanamke na bibi yake akaamua kumdunga kisu. Mimi nataka niambie huyo jamaa mwenye huyo bibi, nataka kumwambia hivi, kitu yenye unafaa ufanye, patia bibi yako adhabu ya hii. Huyo mwanamke vile amegwamana hivyo na huyo mwanaume, inafaa uitie tu wazazi wake wakuje wamuone, waone ile usharati yenye anafanyanga. Juu ukiangalia nyumba mingi saa hizi zinaharibika juu unapata mwanamke anakuja anashikana na hao wanawake wenye wengine hao wanawake wenye wananga mabwana sana sana.
Sasa naona hii nyumba juu huyu mwanamke ako na bwana, nataka nimharibie nyumba. Ndio unakuja unapatanga hisia za mwanamke ni moja. Mwanamke ako na hisia tu moja tu peke yake. Mwanaume ndio ako na shida. Juu mwanamke akishagundua huyu mzee ananipenda. My friend, utakuja kujua ujui. Anaweza fanya chochote juu anajua wewe unampenda. Anaweza fanya chochote. Hata anaweza enda kulala nje. Anaweza kunywa hata pombe. Akijua nikikuja huko hakuna huyu mtu chenye atanifanyia. Lakini kuna wanaume wengine wakitembea huko nje. Wameambiwa fanyia hivi huyu mwanamke, ile siku utajua anaendanga na wanaume fanya hivi. Kumbe huyu mwanamke alikuwa anafanya hiyo vitu. Ndio sasa jana huyu mwanaume alikuwa anasema. Juu mwanamke pia ako na ile nini? Ako na zile homoni zake, ana sense. Mwili yake anajuanga tu mwana bibi yangu kuna kitu anafanya mbaya. Na ile kitu anajuanga kwa nyumba, vitendo zikianza kufanyika kwa nyumba. Anakuja anabadilika tu at once. Hii kitu niliona siku nyingine hapa nini hapa Kayole. Mwingine naye akafika huko naye akakufia tu kwenye akakufia hapo. Unajua mwanamke, bibi ya mtu, wanasemanga bibi ya mtu ni sumu. Na kuna ule mwanaume anaona badala ya kudunga mwanamke, kudunga huyu mtu kisu, wacha nifanye ile kitu yenye watu wengine wanaweza amini kweli ilikuwa hivi. Sasa huyu wa Huruma, huyu jamaa wa Huruma mwenye alifunga bibi yake na ameenda amepatikana na mwanaume mwingine wamegwama. Sasa ni kitu ya kuprove huyu mwanamke alikuwa anatembea lakini bwana yake hakuwa anajua. Ndio mtu akamchanua. Sasa hii Kenya imekuwa ni hizi ndio biashara. Maisha ya Kazongo imekuwa ngumu. Sasa mwanamke anaona bwanangu sasa hivi sasa hana kazi. Unajua kazi mingi sasa hii kuna kazi za mijengo paka zimekosekana. Sasa mwanamke anaona bwanangu juu hana kazi ya mjengo, acha nitafute mtu mwingine na akoko na kakazi hata kakampuni, hata anaweza fanya nini, anaweza kulini, anaweza nipatia nikikula. Ujui unahatarisha maisha yako. Hii ndio kitu yenye wao wanawake wana, hii ndio kitu yenye wanawake wana lose, wanakosanga. Hii ndio kitu yenye hao wazee wana, hii ndio kitu yenye hao watu wanakosa, wanawake wanakosanga. Uweze ukakuja ukaniambia ati mimi nimeenda kutafuta, nikutafutie, nikulelea watoto, nilipe watoto school fees, nifanye kila kitu, na uko tu na biashara zako kando za kusema ati bwanangu sasa ametoka, acha mimi nipitie hii njia. Wewe umeshapitia hii njia na yeye akapitia huku. Mnakuja tena mnakutana tena kwa meza. Saa zingine nyinyi ndio mnakuja mnamaliza wanaume, mnaenda huko mnakutana na wanaume wengine, wanawapatia wananunulia hata kama ni nyama. Unakuja unapatia bwana yako anakula anakufa. So wanawake saa hii wanaume wengi wana tuseme 99% wako na depression. Juu biashara zenye zinafanyika. Kuna mwanamke amekaa saa hii ako kwa TikTok. Ameanza kuzungusha, amezungusha, anazungusha hizi viuno zenye wanazungusha. Mtu amemdanganya kidogo kidogo, anamwambia tumiti mahali. Uko na familia yako, wewe una time sana toka. Na vitu mingi zinafanyika TikTok. Hiyo ni kitu nitaka sana sana kwa wanawake. Wale wanaitanga kitu kingine ati nyachi, sijui nyachi nyachi. Hizo ndio vitu zinafanya unapata nyumba mingi zinaharibika kwa juu ya hizo vitu. Mtu ana time mzee ametoka, yeye anaingia TikTok, anaingia live, anaweka ile video yenye alizungusha kiuno siku ya kwanza. Mwanaume naye, mwanaume ni mwanaume tu. Okay, naye anaanza anakutumia. Tumia coins, sijui anakutumia flower, sijui nini nini. Kidogo anaingia inbox direct, nipatie namba. Mnakutana na yeye. Mzee naye anajua bibi yangu nimemwacha nje nyumbani, ananilindia watoto. Na wewe uko TikTok, ukishatoka TikTok wewe ndio huyu umepatana, umekutana lodge, umejikuta lodging. Jikuta lodging, mzee ajue nini inaendelea. Ndio kwa sababu hii ya Huruma huyu mwenye mimi nasema mosi TikTok, Facebook kwa wanawake ndio imeharibu kila kitu. Ndio imekuwa ni biashara. Alafu wanasema sisi kama wanawake tukiingia pale TikTok tunapatanga maviewers sana. Hao watu wenye wanajiuza most wengine mpaka kuna mwingine ako na watoto lakini anajiuza bado online. Hiyo ndio biashara inafanyika Kenya saa hii. Mtu ako na familia lakini anajiuza bado online. Mzee anatoka asubuhi, yeye anapanga ameshaitwa mahali. Ndio unapata kuna vitu zinaitwa single and searching, kuna zingine ati shoti moja sijui ukikuja Utawala sijui wapi ati 700.
Sasa mzee anatafuta, wewe unatafuta. Mnang'ang'ana kutafuta nyinyi wa, lakini mzee juu unafanya kitu gani? Mimi nasema wanawake, wanawake, narudia, wanawake. Kama unajua uliingia kwa ndoa, na hiyo ndoa unajua hiyo ndoa uliingia na unajua uwezi ukakaa, wacha kusumbua mtoto kijana wa mtu. Mimi nasikianga uchungu saa ile mwanaume mwenzangu anatoka asubuhi, anaenda kutafuta, anaenda kwa mjengo na umebaki kwa nyumba. Sana sana hao mawatchman. Hao mawatchman sana sana hao mawatchman wenye wanafanya kazi usiku wanarudi mchana. Ndio wanafanya biashara na wazee wa watu. Sasa hii kitu yenye imefanyika kama hii kitu narudia yenye imefanyika Huruma, yenye huyu mzee labda alikuwa ameenda kutafuta. Anajuanga bibi yangu anakaanga anakaa kwa nyumba akilinda watoto. Then baadaye anasikia kuna watu walikutana kwa walipatikana kwa lodging, sasa wamegoma pamoja waweza katoka. Na unajua sasa ile time hiyo time mwanaume ndiye anaumiaga juu, yeye ndiye sijui niongeaje. Yeye ndiye aliingiza huko, yeye ndiye anaumia. Sasa ile anataka kutoa, nimegwama huko. Alafu ulitoka asubuhi ukienda kutafutia ng'ombe ya mtu. Unajua wazazi wengine wanatuzalianga hao wasichana, heri hata wangezaa ng'ombe kuliko wazae hata wanawake. Ndio naambianga nikirudia, mtu mwenye aliona shetani na macho life life. Uwezo kujua anafikirianga nini. Mwanamke ni mtu aliona shetani na macho life life. Wewe unajua aliongea nini? Ndio kwa sababu anaweza kupumbaza na vitu mingi. So sisi tunakaanga tu na hao watu, yaani mtu unakaanga tu na huyu mtu ukijua tu amekuja kule. Lakini ni yule ni mtu anaweza, huyu ni mtu anaweza kuwa anytime. Ndio unapata tuseme 99% wanawake wengi, wanaume wengi ndio wanakufa sana. Juu wanawake kujieleza, wanaume kujieleza shida zao ni inakuwa kutoa tu kwa roho aongee. Ati bwana bibi yangu ananifanyia ni ngumu. Lakini mwanamke anaweza patana na mwanamke mwenzake kwa saloon na kuja aseme yake yote inaimtoke. Lakini wewe mwanaume utatoa siri yako. Utaanza aje? Ndio unapata mwanaume baada ya kulia machozi ikitoka nje analia ikiingia ndani. Mimi naambia wanawake nikirudia, kama unajua vizuri hujafika kuoleka, hata ukiwa na 40, kuna wengine wako hata na 30 years, lakini bado vitu zenye wanafanya haoni kama amefika kuoleka, bado anafanya kama mtu mwenye ako nje, mwenye ako under 18. Haswa mimi nasemanga sua, mimi nilikuwa nafikiria hao matajiri wengi wao ndio wengine wanaumianga juu ya hizi. Unapata paka na kitu kingine nimekuja kugundua paka hapa Soweto. Biashara ndio zina, mtu anatoka Umoja, anakuja anachukua bibi ya mtu hapa anaenda naye lodging. Ukienda pale Huruma unaenda sijui kuna sehemu nyingine inaitwanga Meta Meta yenye sijui Meta sijui Meta Meta. Biashara zinafanyika huko ni hivyo tu. Alafu wanawake wamejaa wenye mahali wanawake wamejaa wengi. Mahali ama tuseme tu mwanamke umeoa mwanamke na kuna single mother pale mwenye hana mtoto, mwenye hana bwana. Yeye ndiye anasikianga vibaya ile ndoa ikiendelea. Sasa hii ndio biashara inaendelea. Inaendelea kwa makanisa, inaendelea mpaka kwa nini? Inaendelea mpaka kwa manyu, inaendelea mpaka huku nje. Mwanamke, mimi nataka kuambia hivi. Wacheni kupatia mavijana pressure. Wacheni kupatia wazee pressure. Hakuna haja ya kutudanganya hapa tukizidanganya. Ndio kwa sababu unaona wale wa nini wazee wa kitambo. Haikuwa vitu kama hizi zenye zinafanyika saa hii. Saa hii unachukua msichana hujamsoma vizuri umemweka kwa, kumbe ni mang'aa. Ni mang'aa na kuwastia tu time. Mwingine unamuona unafikiria huyu mtu mtaenda naye mbali, baadaye kwenda naye mbali ndiye anakurudisha basi huko nyuma. Sasa hii biashara imekuja ni biashara mbaya. Mimi naambia huyu jamaa, ninarudia nikimalizia. Mimi nataka kuambia huyu jamaa, huyo mama, huyo msichana tu mwenye huyo tu huyo bibi yako mwenye amepatana na huyo jamaa huko tu Huruma, huyo jamaa waje wapatie punishment ya mwezi mmoja, na ukiita familia huyo mwanamke wakuja wajionee wenyewe. Msikuwe na pressure, huyu umeshampata. Huyu ni malaya, alikuwa malaya kutoka kitambo. Ukiona mtu ameamua kupanua hivyo, si unaona hata kanisa hapa imepanua juzi, wanawake wamejipanulia wenyewe, wanapanulia mapasta. Mpaka kanisa imefungwa hapa juzi juu ya hii ujinga.
Sasa hii Kenya maisha imekuwa ngumu mpaka wanawake wameamua waingie kwa usharati, wanaume nao ndio wanaendelea kuumia. Asanteni.